Toka kwa Mwokozi wangu nitele kama maji mengi yatembea pale ya moyo wangu, ya kwamba ninatiwa nguvu na niwe hodari tena katika pendo la Mwokozi.
Hallelujah.
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako. He Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo la Mwokozi na pendo hilo kubwa sana, uyaondoa majivuno na kunifunza haki kweli, uongo wote niuvue.
Hallelujah.
Hazina yako nipeleke kwa watu walio
Waliopotea.
wafahamishe pendo
Kubwa
ulilonalo
nalo Mungu wangu.
wangu. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka
Toka moyo wangu.
He Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele. Haleluya, asante Yesu.
Amen. Amen.
Baba, umetukuka, umetukuka Yesu, hakuna aliye kama wewe. Njoo ukatutumie kama chombo, ukaongee na watoto wako kwa lugha nyepesi, ukatubariki sote kwa neno lako, kwa jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Pige Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako leo ni siku njema,
Tell your neighbor today's a good day.
maana kuanza mwanzo wa mwezi
For beginning this month
na kufika mwisho wa mwezi,
and coming to the end of the month,
kuna wengi walitoweka katikati ya mwezi hii,
many people passed in this month,
lakini wewe ulianza mwezi wa sita,
but you began June,
tena leo unafika katika ukingo wa mwezi wa sita.
and today you've arrived to the end of this month.
Kama sio neema ya Mungu ni kitu gani?
If it is not the grace of God, what is it?
Ni kwa neema ya Mungu.
It is by the grace of God.
Na ndio kwa maana tunapokuja mbele za Bwana
That is why when we come in the presence of God,
lazima tuwe serious, kwa sababu hatukuji kucheza,
we must be serious. For we do not come to play.
maana Mungu wetu sio mazoea.
Our God is not a player, but our God is a God that is faithful.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kama kuna mahali ambao mtu anaweza kutembea na hofu ya Mungu
If there is a place where you will walk with the fear of God, it is in the temple of God.
ni ndani ya hekalu la Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tainamisha kichwa chako,
You'll bow your head down
tamwambia Mungu, nisitoke nilivyokuwa.
and say, God, let me not leave the same.
Nataka nipate baraka za mwezi wa saba.
I want to receive the blessings of this month.
Inamisha kichwa chako tu kwa dakika kidogo.
Bow your head down.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa
The Holy Spirit is in this place,
na iko karibu yako.
and He is near you.
Anataka umupe moyo wako,
He wants you to give him his heart, your heart.
umupe akili yako
Give him your mind
ili azungumze na wewe.
so he can speak with you.
Na katika kuzungumza na wewe,
And in speaking with you,
ukimsikiliza,
listen to him.
hapo ndipo utakwenda kupata baraka na kufanya mafanikio.
That's when you'll receive blessings.
Hapo ambapo utakwenda kuinuliwa zaidi,
That's when you'll be exalted more
kwa sababu unamsikiliza.
because you have listened to him.
Asante.
Thank you.
Tutakwenda kusimama,
We'll stand
tutafungua Biblia zetu.
and open our Bible.
Fungua katika kitabu cha Ayubu.
We'll read from the book of Job.
Kuna jambo ambalo Mungu amenipa niseme nawe kanisa.
There is a word that the Lord has given me.
Ayubu 22, 22, Job 22:21.
Job 22 to 21.
Ayubu 22 mstari mmoja ule wa 21 tu.
Job 22, verse 1 of 21.
Hapo ndio kuna jambo ambalo Mungu amenipa niseme na kanisa.
That is where our word for today is.
Na ndio iko amo mafanikio yako na baraka zako ambazo utazibeba katika mwezi huu wa 7.
That is where your prosperity and your blessings of this month are.
Tunasoma Ayubu
Amen.
sura 22 na mstari wa 21.
21, mstari wa 21 tu.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: MJUWE sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Tutulie.
You may take our seat.
Neno hili
This word
Bwana amenipa kusema na kanisa.
the Lord has given me to speak with the church.
Wakati nilikuwa kwenye maombi,
When I was praying,
niliandaa somo lingine.
I prepared a different message.
Lakini wakati niliandaa kwa muda mrefu kabisa somo hilo.
As I was preparing this lesson for a long time,
Lakini wakati nilikuwa kwenye maombi,
but when I began praying,
nikasikia sauti iko inaniambia,
I heard a voice tell me
inawekwa kwenye moyo wangu kama mzigo,
and put something in my heart like a burden
MJUWE sana Mungu.
to know God.
Ambia wana wangu MJUWE sana Mungu.
Tell my people to know God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Moja kwa moja
And right there,
nikadelete vyote ambavyo nilikuwa ninaandika,
I deleted all my previous sermon preparations
nikaenda kuandaa somo hili.
and I started preparing this sermon.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu hiki ni kitabu cha Ayubu.
This book is a book of Job.
Na mnajua historia ya Ayubu.
You know the story of Job.
Ayubu alikuwa ni mtu ambaye ni mkamilifu mbele za Bwana.
Job was a man who was righteous before God.
Ayubu alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu kwa kiwango kikubwa.
Job was a man who loved God tremendously.
Maana katika nchi ile ya Usi
Because in this nation of Usi,
hakukupatikana ambaye aliyekuwa mkamilifu kama Ayubu kulingana na maandiko matakatifu.
there was no man who was righteous like Job.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alimshuhudia,
God testified,
watu wakamshuhudia, hata shetani akamjua
and people testified. Even the enemy knew him,
kwamba yeye ni mtu mkamilifu mbele za Mungu.
that he is an upright man before God.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ayubu alipambana na majaribu mengi sana.
Job faced many trials,
Na yale majaribu
and those trials,
akakutana na marafiki wakakuja kumshauria ama kumshawishi
he met friends who advised him
kwa sababu ya kumkana huyu Mungu, aidha kumkufuru,
so that he can reject this God
kwa ajili ya mateso na matatizo ya majaribu aliyoyapitia.
because of the pain and suffering he was going through.
Lakini Ayubu hakukata tamaa.
But Job did not give up hope.
Ayubu hakurudi nyuma.
Job did not backslide.
Ayubu hakumtenda Mungu dhambi kwa sababu alimjua sana Mungu.
Job did not sin against God because he submitted to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kuona
Today we'll see
katika tangulizi yetu,
in our preparation,
katika habari hii, mjue sana Mungu
in the story, submit to God
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakao kujia.
and be at peace. Then prosperity will come to you.
Ndivyo andiko linasema.
That is what this verse says.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kuangalia
We'll examine
aina mbili
two ways
ambazo Ayubu alikuwa anapambana nazo vita,
that how Job fought with war
na hiyo ilimsababishia aongee jambo kama hili.
that helped him say this word.
Maana katika dunia hii
For in this world,
tunaishi katika vita,
we live in a warfare.
na wakati tunao sasa ni wakati mgumu, ni wakati wa mavuno.
And the time that we're in, it is a difficult time. It's a time of harvest.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa mavuno.
It's a time of harvest.
Angalia jirani yako, mwambie ni wakati wa mavuno tunao.
Tell your neighbor it's a time of harvest.
Haleluya.
Amen.
Nikasema wakati wa mavuno ni wakati ambao tunasubiri anytime Jesus is coming.
When I say a time of harvest, it's a time that we await the coming of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio kwa maana Mungu akanipatia neno hili kwamba tumjue sana Mungu.
That is why the Lord gave me this word to submit to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Teme yetu, somo letu, kumjua Mungu
Our message is submit to God
ama kumjua sana Mungu.
or know God really well.
Tukitia sana haina kitu cha kawaida.
When we put very much, it's not something normal.
Amen.
Amen.
Maana kumjua tu haitoshi,
Because to submit to him is not just enough.
inaomba tufanye na sana.
But you must do it well and a lot.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ayubu alipambana na vita vya kiroho.
Job, he faced spiritual warfare.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na vita hivyo
And these warfares,
ni vita ambavyo vilikuwa katikati, ni vita vya katikati ya mtu.
there were things that happened within.
Hivyo vita vinafanyika katika ulimwengu wako wa roho.
And they occur in the spiritual realm.
Maana Biblia inasema shetani aliongea na Mungu.
For the Bible says the devil spoke with God.
Ilikuwa katika ulimwengu wa roho.
It was in the spiritual realm.
Na wakati walipoongea na Mungu, shetani alijieleza kwa kiwango gisi anajua Ayubu iko.
And when he spoke with God, the devil spoke about how Job was.
Na Mungu naye akajieleza kwa shetani kwa kujivunia Ayubu kwa kiwango cha imani ya Ayubu.
And God also boasted of Job based on his faith.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Kile kitu kikafanyika katika ulimwengu wa roho,
And that occurred in the spiritual realm.
kisha kikafika katika ulimwengu wa mwili.
And then it manifested physically.
Ayubu akaanza kuteseka.
Job began to suffer.
Ina maana katika ulimwengu, katika maisha yetu, tuna vita mbili.
It means in the world, in our lives, we have two wars we face.
Vita katika ulimwengu wa roho
The war in the spirit realm
na vita katika ulimwengu huu ambao katika mwili nini vitu vya kuachana.
and the war in the physical realm. Things that we face physically.
Na hii vita ya ulimwengu wa mwili
And this physical war
haiwezi kuanza kama katika ulimwengu wa roho yako
does not begin if the spirit,
hakuyafanyika kitu fulani.
if nothing has occurred in the spiritual realm.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Uangalie jambo hili.
Look at this word.
Kuna wakati mtu anaweza kuoteshwa ndoto.
There's a time one can have a dream,
Mungu anaweza kukutembelea katika ndoto.
and God can visit you in a dream.
Yaani ulimwengu wako wa roho anakuambia mambo yatakayokuja
Spiritually speaking, he tells you the things to come,
ama vita itakayokuja.
or a war that is coming.
Na ile vitu katika ndoto ukashindwa ile vita,
And when you overcome in that dream,
na katika ulimwengu wa roho vita ile itakuja, Na kama hauna na nguvu ya maombi, unaweza kushindwa kabisa.
that war will come to you Physically. If you don't have the power of prayers, you will fail tremendously.
Maana katika ulimwengu wa roho wako ulishindwa.
Because in the spiritual realm, you failed.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Naongea na mtu hapa?
Am I speaking with somebody?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita haianzi yake hivi hivi kwenye magonjwa, unaona magonjwa yanatokea nini? Hapana.
The war doesn't just begin physically,
Inaanzia katika ulimwengu wa roho.
but it begins spiritually.
Haleluya.
Amen.
Kisha inatoka sasa.
And then it manifests physically.
Inaweza kuingia ndani ya moyo wako.
It can come enter in your heart.
Ni vita ndani ya mtu sasa.
It is a war that occurs from within.
Ni wewe peke yako na moyo wako.
It is you and your heart.
Unaanza kupambana ndani yako.
You begin to fight within yourself.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Moyo wako ukichoka, moyo wako ukikata tamaa, inamaanisha kwamba umeishiwa nguvu
When your heart is weary, when your heart gives up, it means that you lack strength.
na uko na probability ya kushindwa hiyo vita.
And you have the probability of failing the war.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ilikuwa ni vita ya kwanza, ni vita ya kiroho.
It begins in the spiritual realm
Inakaa ndani ya mtu, kwenye moyo, kwenye akili.
that remains within, in your heart, in your mind.
Akili yako inasema na wewe.
Your thoughts begin to communicate with you.
Akili yako inaongea na wewe.
Your thoughts begin to speak.
Inapambana na uwezo ambao unao.
They fight with the power that you have.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na hiyo vita ni vita ambayo vinaangamizaka sana watu.
And this war is a war that destroys people.
Kwa maana Ayubu akasema, MJUWE sana Mungu.
That is the reason why Job said, submit to God.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Na hivi vita vya pili
And this war, second war,
ndio ile inaonekana magonjwa nini,
is what is perceived as sickness and various things,
kudharauliwa, migogoro katika ndoa,
being despised, and other things, troubles in marriage, troubles among parents and children.
migogoro ya watoto na wazazi. Hiyo yote ni kazi ya vita ambayo ilianzia katika ulimwengu wa kiroho.
All those are first orchestrated in the spiritual realm.
Haiwezi ikatokea kama isipoanzishwa katika ulimwengu wa roho na adui.
It cannot manifest if it did not first occur spiritually.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Nakumbuka kuna wakati moja nililala nikalota,
I remember there was a time I slept and I had a dream.
kwa sababu kwenye nyumba yangu nina tangi ya nani ya samaki.
For in my house I have a fish tank.
Kulikuwa samaki mmoja mkubwa sana, nilikuwa nampenda sana.
And there was this one great fish that I loved very much.
Na alikuwa anatembea, akitembea mimi nasikia mimi nafurahi.
And he used to swim a lot, and so I always rejoiced.
Hata kuna wakati nilikuwa nafanya nikachoka, hata kwenye kama niko nasoma nachoka.
There was even a time when I read and I get tired.
Na kuya kuikala pale kwa ile tangi naanza kusema sema na ile samaki.
I would sit next to this fish tank and speak with the fish.
Bwana Yesu asifiwe.
May God help us.
Alikuwa ni samaki mkubwa kabisa.
He was a really big fish.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Unajua ukifuga kitu, Mungu anakuconnect na kile kitu kwa sababu ni kwako.
You know when you're taking care of something, God connects you to that thing for it is yours.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni gari yako, Mungu anakuconnect na ile gari yako.
Even if it's your car, God connects you to your car.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote unamiliki, kuna connection between kile kitu na wewe.
Whatever you dominate, there is a connection between that thing and you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikie makofi ya watu wanaokoka hapa.
Let me hear the claps of those who are saved.
Hallelujah. Nikalala nikalota kwenye usingizi.
I slept and I had a dream.
Samaki yangu inakufa.
My fish had died.
Nikashituka.
And I woke up shocked.
Nikasema ni ndoto gani hii?
I said, what kind of dream is this?
Samaki yangu inakufa?
My fish has died.
What? Nikalamuka asubuhi asubuhi.
I woke up early in the morning.
Nikaenda kuangalia kwa ile chombo.
And I looked at the fish tank.
Nikakuta samaki iko nacheza.
I saw my fish was moving around.
Iko nacheza vizuri sana.
My fish was swimming very well.
Basi tukaandaa safari tukakuja kanisani.
So we came to church.
Tulipokuja tukarudia, nikakuta yule samaki anaelea kwenye maji.
When we came to church, we returned. And I found the fish was just stuck on the water.
Anakufa.
It was dead.
Sio kama unaelewa kitu kimoja pale.
I don't know if you've perceived something here.
Amen.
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 Yaani ilikuwa ni message Ambayo Mungu alikuwa ananipatia katika ulimwengu wa roho.
It was a message that God had given you in the spiritual realm.
Kuna kitu kinatafuta kuharibika.
There was something that was about to be destroyed.
Na wakati niliona kama ni kitu tu cha kawaida samaki, nikapuuzia.
And when I looked at it as something normal, I failed to take care of it.
Pengine ningefanya hatua hata ya kuombea ile samaki yangu,
Maybe if I took a step to pray for my fish, maybe it wouldn't have died.
pengine haingekufa. Lakini niliamuka nikachungulia nikasema iko sawa.
But I woke up, I looked at it and said, it's fine.
Kisha kurudi nikakuta ile samaki ile ile moya ndio ilikuwa inakufa.
When I returned, I found that same fish died.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Ndio kwa maana Biblia inasema mjue sana Mungu.
That is why the Bible says, submit to God.
Lengo la kumjua Mungu.
The purpose of submitting to God.
Lengo la kumjua Mungu.
The purpose of submitting to God.
Maana tuko katika vita mbili.
For we are in a warfare.
Kwa sababu gani tunataka kumjua Mungu?
Why do we seek to submit to God?
Ama kuna lengo gani, kuna kitu gani?
What is the reason? What is there?
Kwa sababu tuwe na ujasiri. Lengo yetu ili tuendelee kukomaa na kuwa na ujasiri.
So we can continue to grow and have confidence and boldness.
Maana Wakristo wengi wanapoteza ujasiri.
For many Christians lose their boldness.
Lengo la shetani ni kuharibisha ujasiri wako.
The enemy seeks to break your confidence.
Lengo la shetani usifikie kusudi la Mungu.
The enemy wants you to not arrive at your purpose.
Lengo la shetani usikuwe na amani.
The plan of the enemy is for you to not have peace.
Lengo la shetani akupokonye mikononi mwa Mungu.
The plan of the enemy is to remove you from the hands of God.
Lengo la shetani akushindishe ili usifike Kanana.
The plan of the enemy is for him to stop you to not arrive Canaan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza kanisa la Bwana.
Listen, Church of God.
Sio kwamba hautajaribiwa kwa sababu uko Mkristo, kwa sababu unamjua Mungu kwa kiwango kinye unajua.
It is not that you will not face trials because you are a Christian, because you know God, you know God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu uko katika ulimwengu wa vita, na vita yako haianzie hapa chini, ni vita inaanzia katika ulimwengu wako wa roho.
Because you are in a war of warfare, and the war does not begin here, but it begins spiritually.
Ndio kwa maana Paulo akasema kwamba aseme tuwe tayari kwa kuvaa silaha zote.
That is why Paul said, he said, let us be ready to wear our full armor.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso 6:10 hadi 19, anasema hatimaye muwe hodari.
Paul tells us in Ephesians 10 to 16, he says, be ready.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu muko katika vita.
Because you are in a warfare.
Na ndio kwa maana neno la Mungu linatuambia tumjue sana Mungu.
And that is why the word of God tells us to submit to God.
Kumjua Mungu kutatupatia ile utayari, kutatupatia ile kapasite ya kupambana katika vita vya kiroho na vita katika ulimwengu huu ambao tunaona kwa macho.
Submitting to God will give us that readiness. It will give us the capacity to fight the spiritual war and the physical war that we see with our eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kama mtu akiamini Mkristo,
You know, when a Christian believes,
mtu akimpokea Kristo,
when someone receives Christ,
anaangaje vita na adui,
they begin a war with the enemy.
anaangaje vita na shetani.
They begin a war with the devil.
Maana shetani afatake wale walio wa kwake,
For the devil does not chase those who are his,
kwa sababu tayari ni wa kwake.
for they already belong to him.
Lakini shetani anafata wale wa opoza wake, na wale wa opoza wake wanaompinga ni wewe na mimi, ni wewe na mimi ambao tulinunuliwa kwa damu ya Kristo Yesu, ambao tuliokolewa kwa damu ya mwana kondoo, ambao tuliokolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai.
But the devil, he chases his opposer. And his opposers who oppose him is you and I. It's both you and I who were purchased by the blood of Jesus, who were redeemed by the blood of the, who were saved by the blood of Jesus of Nazareth, the Son of the living God.
Haleluya.
Amen.
Kwa damu yake Yesu Kristo akatusafisha na kutuokoa, lakini bado tuko katika dunia.
By the blood of Jesus, He cleansed us and redeemed us. But we are still in this world.
Haleluya!
Amen.
Ndio kwa maana Kristo akasema, nimeushinda ulimwengu huu, msiogope kwa haya yote.
That is why Christ said, I have overcome the world. Fear not.
Haleluya!
Amen.
Duniani muna muziki.
In this world, you'll face many things.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Sio kama hautajaribiwa.
It's not that you won't be trialed.
Listen church, umjue sana Mungu ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako ya kiroho,
Listen, church. Submit to God. This is crucial in your spiritual life
kwa sababu utakuwa na confidence, utakuwa na nafasi ya kusimamia hata katika majaribu, hata katika vita ya kuachana, utakuwa nafasi ya kusimamia, kwa sababu akili yako, moyo wako, mwili wako unakuwa mali ya Kristo, unakuwa mali ya Kristo.
because you will have confidence. You will have a standing point, even in the face of trials, even amidst war. You will have a standing point because your mind and your heart and your body belongs to God. All belongs to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kama utajaribiwa, narudia tena, maana uko katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa vita.
It's not that you won't be tempted, for you are in the spiritual realm. You are in the war of warfare.
Kumbuka huyu ambaye tunasoma hapa, Ayubu
Remember the one we speak about, Job.
alikuwa mkamilifu, lakini alijaribiwa.
He was faithful, but he was trialed.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Biblia inasema kwamba aseme utapigana vita lakini hautashindwa.
The Bible says you will fight war, but you would not fail.
Ile vita
That war
haitakushinda
would not overtake you because you submit to God.
kwa sababu unamjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utapita kwenye majaribu, lakini Mungu atafungua mlango wa kutokea jaribu,
You will pass through trials, but God will open a door for you to enter because you have submitted to God.
kwa sababu unamjua Mungu. Utapita kwenye maji mengi, lakini hautagharikishwa kwa sababu unamjua Mungu.
You will pass through the waters, but you will not drown because you know God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi hawataki kumjua Mungu.
There are many people who do not want to submit to God.
Wanataka vitu vya kimungu, wanavipenda vitu vya kimungu, lakini hawataki kumpenda yule mwenye vile vitu.
They want the things of God. They love the things of God. But they don't want the one who gives those things.
Ndio kwa maana maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
That is what the Bible says. Submit to God and be at peace.
Mjue sana Mungu ili upate mafanikio na baraka zako zinatoka kwa kumjua Mungu pekee.
Submit to God and receive prosperity and blessings. They come from submitting to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amani yako, mafanikio na baraka zote zinatoka kwa wewe kumjua Mungu.
Your peace, your prosperity and your blessings, they come from your submission to God.
Vinatoka, vinakuja kwa wewe kumjua Mungu sana.
They come from your submission to God.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Maana ya kumjua Mungu sana.
The meaning of submitting to God.
Haleluya.
Amen.
Maana ya kumjua Mungu.
The meaning of submitting to God.
Unaweza kujiuliza ni kwa nini nimjue Mungu?
You can ask yourself, why must I submit to God?
Maana gani unapaswa kumjua Mungu?
How do I submit to God?
Haleluya kanisa la Bwana, mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus. Amen.
Kumjua Mungu ni kuwa na kiu, ni kuwa na njaa ya Mungu, kuwa na kiu ya maneno ya Mungu, kuwa na njaa ya kutaka Mungu ajifunue mu maisha yako, ajifunue mu vitu vyako, ajifunue mu ndoa yako, ajifunue juu ya huduma yako.
To submit to God is to have thirst, is to have hunger, it's of the hunger of God, to thirst for the words of God, to be hungry and to want God, to want Him to reveal Himself in your life, to reveal in your things, to reveal in your marriage, to reveal Himself in your ministry.
Ni kujipeleka na hamu na kiu
It is to take Himself with the desire and thirst. Amen.
kumjua sana Mungu.
To submit to God.
Haleluya.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Ghost.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba
The Bible says
sababu mbili za kumjua Mungu.
the two reasons to submit to God.
Uwe na amani
You'll have peace
na ufanyikiwe.
and be prosperous.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ufanyikiwe katika mipango yako yote.
And you'll be prosperous in all your plans.
Kwa maana mtumishi wa Mungu Paulo akasema, ninakuombea ufanyikiwe.
The servant of God, Paul says, I pray that you be prosperous.
Kumbe kule kufanyikiwa hakukuja hivi hivi.
In that prosperity, it doesn't just come like this.
Kuna kuja mpaka wewe unataka kumjua sana Mungu.
But you must desire to know God.
Yana una kiu ambayo inaumbika ndani yako.
You must have hunger within you.
Hiyo kiu sio kiu ya kunywa maji na ukatulia.
And that hunger is not to drink water and be satisfied.
Hiyo njaa sio njaa ya kula chakula na ukashiba.
That hunger is not to eat and be satisfied.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ni kiu ya Mungu.
But it is the desire for God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kiu ya vitu.
It is not a desire of things.
Sio njaa ya kununua nyumba.
Not a desire just to buy a house.
Sio njaa ya kupata mume.
Not a hunger for a husband.
Sio njaa ya kupata mke.
Not the hunger for a wife.
Sio kiu ya kupata vitu vizuri.
Not a desire for good things.
Lakini ni kiu ya Mungu.
But it is a desire for God.
Maana ile kiu ya Mungu ndio itasababisha hivyo vyote vikufuate.
Because the desire for God is what will cause all other things to follow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kiu ya Mungu ndio itakwenda kuprovoke na kushusha mafanikio yako ikufuate wewe sasa.
The hunger for God will bring and provoke. It will provoke your prosperity to follow you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu hapendi kumjua Mungu,
When you see someone doesn't want to submit to God,
anakuwaka na malamentation sana, kulalamika.
they have many complaints.
Lakini Biblia inasema ukimjua Mungu utakuwa na amani.
But the Bible says when you submit to God, you will have peace.
Haleluya.
Amen.
Hautalalamika lalamika.
You will not complain and complain, saying, I've done this and that.
Oh, nimefanya hivi. Oh, nimefanya. Oh, bana nifanya.
This happened.
Oh, bana niroga. Oh, bana nifanya.
They have bewitched me, this and that.
Kwa sababu haumjui Mungu kikamilifu, utacomplain kila wakati kusema kwamba wameniroga.
Because you do not know God fully, you will complain, saying that they have bewitched me.
Biblia inasema kwamba hakuna uchawi wala uganga utakayofaulu katika nyumba ya Yakobo.
The Bible says that there is no witchcraft that will prosper in the house of Jacob.
Na wewe ni mtoto wa Yakobo, mtoto wa Ibrahimu.
If you are a son of Abraham.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia wazi, hakuna silaha yoyote itakayofaulu.
The Bible tells us clearly that there is no weapon fashioned against you that will prevail.
Na ndio kwa maana nilikwambia utapambana vita, lakini hautashindwa, utaweza, kwa sababu Yesu aliye ndani yako anakupa kuweza, na amani ile ndani yako ndio inakufanya wewe uweze zaidi.
That is why I tell you that you will fight war, but you will not fail. You will overcome because Jesus that is in you, he gives you victory and peace. That is what causes you to be victorious.
Wewe ni mshindi zaidi ya kushinda kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yako.
You are victorious because Jesus lives in you.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa na amani.
You will have peace.
Utakuwa na amani.
You will have peace.
Na amani ile italeta mafanikio.
And this peace will bring prosperity.
Tuangalie neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo 5:6
Let's look at the word of God from the book of Matthew. Matthew 5:6.
na Zaburi
And Psalms.
42, 42,
Psalms 42,
1-2.
1 to 2.
Amen. Hii Mathayo inasema hivi: heri wenye njaa na kiu
It says, blessed are the hungry
ya neno la Mungu, maana wao watashibishwa, watapewa maji.
for the word of God, for they will be satisfied. They will receive water.
Unaona kuna shauku fulani pale, kuna ile hamu na kiu.
Amen. There is a hunger and a desire for your desire for God to reveal himself.
Maana ile kiu yako ya kumtaka Mungu ajifunue, ile hamu unayo ya ambayo unaitaka kwa Mungu ajifunue, ndiyo na mabaraka zako, ndiyo mafanikio yako, ndiyo utajiri wako.
The desire you have for God, that is what will bring your blessings and your wealth.
Kwa lugha nyepesi.
In other words, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema heri wenye njaa, heri wenye kiu.
It said, blessed are the hungry, the thirsty.
Tukisema heri ni baraka.
We said blessed. It is a blessing.
Ukiona katika Biblia wanaandika heri,
If you see in the Bible, they say blessed.
ni baraka.
It means it is a blessing.
Amebarikiwa yule ambaye ana kiu na njaa, maana atasibishwa.
Blessed is the one that hungers and desires for God, for they will be satisfied.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu mwenyewe aiko naongea hapo, iko nasema na wanafunzi wake, aseme yule anabarikiwa yule mtu.
Jesus himself speaks here. He speaks to his disciples. He said, blessed is this man.
Ina maana kuna choice pale.
Means there is a choice here.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maana kuna baraka na mafanikio.
For there is a blessing and prosperity.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Baraka ni kumjua Mungu na mafanikio inafuata baraka.
Blessing is to know God. And prosperity follows the blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atufiwe.
Amen.
Na kile kitu cha baraka ndani ya maisha yako kinakuletea amani.
And the thing of blessings in your life, it brings you peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka sio vitu.
A blessing is not things.
Listen to me.
Amen.
Baraka sio watoto.
A blessing is not children.
Lakini baraka ni wewe kuzaa.
But blessing
Ukizaa watoto, wale watoto watakusaidia, wale watoto watakusikia.
is you birthing children. Those children that will help you. Those children that will listen to you.
Hiyo ndivyo baraka hiyo.
That is the blessing.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka za Mungu zina provoke vitu vizuri, zinabadilisha vitu vizuri, kwa sababu una kiu na hamu.
Blessing. The blessing of God. They provoke good things. They change good things. For there is a hunger and desire and desire.
Haleluya.
Amen.
Nataka uelewe kidogo.
I want you to listen and understand.
Kama baraka ni watoto,
If blessing was children,
kama baraka ni watoto,
if blessing was children,
unisikie vizuri,
listen,
watoto wa Kaini ama watoto wa Adamu na Eva
the children of Cain or the children of Adam and Eve,
wangekuwa na baraka, wangekuwa msaada kwa wazazi.
they would have had blessings. They would have become help to their parent.
Unanisikia?
Listen, you listen.
Lakini kwa sababu walizaliwa wakati
But because they were born in a time
Adamu na Eva hawakumtaka Mungu, hawakuwa na Mungu, na kizazi kikaharibika.
that Adam and Eve, they did not desire God. They did not submit to God. And their generation was destroyed.
Malgre walizaliwa, lakini matokeo yao unaijua.
Although they were born, but you know the consequences.
Walianza kuuana peke yao kwa sababu hakukuwa baraka za Mungu katikati yao.
They began killing each other because there was not the blessing of God in the midst.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanielewa kwa lugha hii.
I don't know if you understand.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Kwa hiyo na ndio kwa maana ndio nasema
That is why the Bible says, amen.
haleluya. Wakati shetani alianza kuongea na Mungu, alisema kwamba huyo Ayubu umembariki, ana vitu vingi, ana mafanikio mengi,
When the devil began to speak with God, he said, Job, he has many things that has prosperity.
watoto, mali, ndio kwa maana
He has children, wealth. That is why he obeys you.
anakutii. Sijui kama unaanza kuelewa.
I don't know if you understand.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia, nataka sasa uende uguse vitu vyake na uguse na mwili wake, lakini hautagusa nafsi yake, kwa sababu namjua gisi ananipenda, namjua gisi ananijua sana.
But God told him, he said, touch all his wealth and touch his body, but you cannot touch his heart. Because I know how much he loves me. I know how much he has submitted to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana Ayubu akumtenda Mungu dhambi.
That is why Job did not sin against God.
Akasema Bwana amenipa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.
He said, the Lord gives and the Lord takes. May his name be praised.
Alijua source ya mafanikio, source ya kila kitu, source ya pesa ni Mungu mzima.
He knew the source of his prosperity, the source of everything, the source of money is God himself.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana anasema mali na vyote ni vitu vyake,
That is why it says, wealth and all is God's.
na kwa kuvipata mpaka umjue sana Mungu.
And to receive it, you must submit to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza kupata mchumba ama kuolewa, lakini sio anatoka kwa Bwana.
You might be married or receive a fiancé, but if it doesn't come from God,
Unaweza kuishi na mke ama mume, lakini unasema ni ndoa, lakini hiyo ni ndoa, inaweza kuwa ndoano kama haumuhusishe Mungu katikati.
you'll live with your wife or husband. If you don't allow God in the midst, it will be broken.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking with somebody?
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking with somebody?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimpende Mungu kwa sababu ya vitu ama kwa sababu ya miujiza ama kwa sababu yale Mungu alitenda kwako, lakini umjue sana Mungu kwa sababu ni yeye alikuumba Alfa na Omega.
Do not love God because of things or because of miracles or because of what God did, but submit to him because he is the one who is the Alpha and the Omega.
Yeye atishiki hata kama autoe sadaka hata mafuta, yeye ajali kwa sababu yeye ni Mungu.
Amen. Even when you don't give, he does not care, for he is God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Hey. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Tunakwenda kuona hii kiu, kutaka kumjua, kujua sana Mungu ni kiu ya Roho Mtakatifu, ni kiu ya Mungu.
We see this thirst. Submitting to God, it is a desire of the Holy Spirit. It is a thirst for God.
Roho Mtakatifu anaachilia kiu ndani ya mtu anayesikia neno hili kwa siku ya leo.
The Holy Spirit releases a thirst within you. The one who listens to this word today.
Roho wa Bwana anaachilia ile kiu ili utake kumtaka Mungu na nguvu zake.
The Holy Spirit releases that thirst so you can desire God and His power.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea hiyo kiu kwa jina la Yesu.
Receive that thirst in Jesus' name.
Maana ndio kunatoka mafanikio yako, ndio kunatoka baraka zako za kweli, sio kusukumwa, lakini ni kwa ile kiu ya Roho Mtakatifu.
For that is where your prosperity comes. That is where your blessings comes. Not by force, but it is by that desire for the Holy Spirit.
I release in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah kanisa la Bwana.
Amen.
Zaburi 42:1-2.
Psalms 42.
Hapa kuna mfano wa ayala.
Here there is an example.
Ayala ni mnyama.
Amen.
Anakuwa kama vile kulungu, sijui kama mnaweza kujua olongo.
A deer. Amen.
Kiswahili kingine wanaita paa ama mbuzi ya mpori, inafanana kama mbuzi ya porini.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Huyu ayala, amen,
This deer, amen.
ni mnyama unakuwaka mtamu sana,
A deer is such a good animal.
na ana tabia moja ya kuishi katika vijito vya maji.
And it has one nature of living across the streams of water.
Baba, soma kwanza hiyo fasi.
Please read this place.
Soma kwanza watu waelewe, watakatifu wa Mungu waelewe neno hili.
Amen.
Soma Zaburi 42:1 hadi 2.
Psalms 42, verse 1 to 2.
Haleluya.
Amen.
Inasemaje baba? Inasemaje? Aha. Aha.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na Mungu inasema hivi: kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji,
Aha. Kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji, ndivyo hivyo
vivyo hivyo nafsi yangu inakonea kiu,
moyo wangu nakonea kiu, inakonea shauku.
inakonea shauku. Ee Mungu, nafsi yangu inaonea kiu Mungu, Mungu aliye hai, nitakapokuja nionee mbele zako.
E Mungu, nafsi yangu inaonea kiu Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunga Zaburi naye anakwenda kuonesha hiyo kiu.
The psalmist, he shows this thirst.
Hiyo kiu ndiyo kutaka kumjua Mungu.
The thirst is the desire to know God.
Yaani hautosheki.
Means you're not satisfied.
Hautosheki na kitu, unataka Mungu kabisa akusaidie.
You desire God.
Hautosheki na jana yako.
You're not satisfied with your yesterday.
Hautosheki na leo yako.
You're not satisfied with your today.
Unataka sana Mungu ajifunue kwako.
But you desire God to reveal himself to you.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Huyu ayala tabia yake
This deer, the nature of a deer
ni kupenda kuikaa kwenye mito ya maji.
is to sit, is to remain near the streams of water.
Kwa sababu ayala ni mnyama ambayo unaakuaka na harufu sana.
Because a deer, amen.
Ayala akipita hapa,
When a deer passes,
ukiwa karibu hapa porini, utasikia harufu.
when you are near it, even in the wild, you will begin to scent the smell of it.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Naongea na mtu hapa jamani.
Am I speaking to somebody?
Ningeomba wazazi kuchukua watoto watulie.
I would ask the parents to take care of the children, please.
Msiache nafasi hii kubwa Mungu aichukue, shetani aichukue.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana tuko naongea kwa sababu kuna mafanikio Mungu anakwenda kuiachilia.
For we are speaking because God is releasing prosperity.
Shetani anaweza kuiba bila kujua.
And the devil can steal it without knowing.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Ayala anakuwaka mnyama wa harufu sana.
A deer has a very strong smell.
Na akianza kunuka anakimbiaka kwenye mito ya maji, kwa sababu aende kuoka maji.
And when he begins to give the aroma, he runs to the water so that he can bathe in the water.
Akiona ile maji, ayala anaingia kwenye maji.
When the deer sees the water, the deer goes in the water.
Na anapoingia, ayala anafurahi, anaoga, na anakunywa maji.
And when it enters, it rejoices, It rejoices. It bathes and drinks the water.
Ile maji ambao ayala anaenda kuifuata, anaifuata kwa sababu ana kiu.
That water that the deer follows. The deer pants for water because it thirsts.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na ile kiu ndio inampelekea kwenda kwenye maji.
And that thirst is what forces it to go to the water.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na akikunywa ile maji, haitabaki maji tu,
And once the deer drinks the water, it doesn't just remain as water, but the deer receives life.
ayala anapata uhai. Hallelujah.
Amen.
Anapata uhai, anapata uzima kwa sababu anakimbilia kwenye mito ya maji.
It receives life. It receives life because it has run to the streams of water.
Ndivyo Mkristo wa kuomba unatamani kuwa na kiu kama ayala ya kukimbilia mito ya maji, maana Yesu ndiye mito ya maji ya uzima.
That is how a Christian of Kuomba, you must pant for water like the deer. The deer that pants for streams of water. For Jesus is the stream of living water.
Yesu ndiye mto wa maji walio hai.
Jesus is the stream of the living water.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Wakati unakuja unanuka,
When you come with a strong aroma, when you belong to the devil, you had a strong smell.
wakati ulikuwa kwa shetani ulikuwa unanuka, haukuwa nafasi, hakuna mtu alikupenda, hakuna mtu alikutaka, lakini kwa sababu ya kiu, haleluya, ukasogea ukampokea Yesu.
You had no place. No one loved you. No one wanted you. But because of thirst, amen, you drew near and you received Jesus.
Lakini shetani tena anataka kukurudisha nyuma, anataka kukurudisha nyuma.
But the enemy again, he wants to draw you back. He wants to cause you to go back.
Ndipo Roho Mtakatifu akaniambia, ambie wana wangu wanitake sana kunijua ili wapate kufanyikiwa, wasilinganishwe na wana wa Israeli,
That's when the Holy Ghost spoke to me. He said, tell my people to desire to submit to me so that they can prosper. To not be compared to the children of Israel.
maana wao walitosheka na leo yao,
For they were satisfied with their today.
hawakujua kama wanaenda Kanaani,
They didn't know they were going to Jerusalem.
kuna maziwa na asali.
There was milk and honey.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndivyo Mkristo unataka, unaumba
That is how a Christian must be.
kuwa na hamu
To have desire, thirst.
ya kumjua sana Mungu.
The thirst to know God.
Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana.
Amen. Amen.
Ina maana huyu ayala bila maji
Without water, this deer would not live.
asingeishi. Mkristo bila neno la Mungu hawezi kukua kiroho.
A Christian without the word of God cannot live spiritually.
Mkristo bila mafundisho hawezi kukua kiroho.
A Christian without teaching cannot mature spiritually.
Haleluya.
Amen.
Mkristo bila kupenda neno hawezi kuwa kiroho.
A Christian without loving the word cannot mature spiritually.
Ndio kwa maana unaona Wakristo wengi walianza kwa roho wakamaliza kwa mwili, kwa sababu hawakutaka Roho Mtakatifu hawasaidie.
That's why many Christians, they began spiritually and they ended in the flesh. For they did not want the Holy Spirit to help them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio kwa maana unasikia mtumishi wa Mungu anapiga kelele juu ya vijana kuya kwenye ibada yao, hawasikie kwa sababu hawana na kiu.
That's why you hear a servant of God claps. As for you to come to their service, but they do not want because they lack the thirst.
Ile hamu shetani ameitoa, ametaka kunyang'anya mafanikio ya vijana.
The devil has removed the thirst. He wants to steal the prosperity of the youth.
Ndio kwa maana Mungu akanirevele niseme na kanisa la Kuomba, aseme kwamba tumtake Mungu na nguvu zake, tutamani kiu ya Mungu, sio kuimba tu itatutosha, lakini ni kiu ya Mungu ndani yetu itatusaidia kuendelea mbele.
That's what the Lord revealed to me, to speak to the church of Kuomba, to seek God and his power, to thirst for God, not just by singing is not enough, but it is the thirst of God within you that will help you to continue.
Hatutarudi nyuma kamwe, hatutasukumwa kamwe, lakini ile kiu itatupelekea kwenda kwenye mito ya maji ambayo ni neno la Mungu, na tunalipata kanisani.
We will not backslide. We will not be forced, but we will thirst. The thirst will cause us to go to the streams of water, which is the word of God. Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Unaweza kusema kama Mungu ana ubaguzi, lakini neno la Mungu linasema kwamba Mungu hana upendeleo.
You can say God discriminates, but the Bible says God does not discriminate.
Mungu anapatia mtu sawa sawa na kiu yake, kiu yako ya kumtafuta Mungu ndiyo bidii yako, ndiyo baraka zako, ndiyo mafanikio yako.
God gives according to your thirst, your hunger to seek God. It is your diligence. It is your blessing. It is your prosperity.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kisha utasema fulani anafanyikiwa, fulani anasikia, fulani ana baraka.
Tomorrow you'll say, this one has prospered. This person has prospered. This person is blessed.
Unaanza kusikia na wivu kwa mtu,
And you feel jealousy over someone.
Lakini njia ni hii, kutaka kumjua sana Mungu ili uwe na amani na ubarikiwe.
But the way is this. Submit to God that you may have peace and be blessed.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Kwa sababu leo ulimwengu unaenda, mtu akibarikiwa, mtu akifanyikiwa vizuri, alienda Freemason.
For today, the world goes. When one is blessed, when one is prosperous, they went to Freemason.
Ni hole na bahati mbaya kusikia Mkristo kunasema ule alienda kuzimu.
It is such a bad thing to hear Christians said they went to witchcraft.
Siri kubwa ni kutaka kumjua sana Mungu ili uwe na amani na ufanyikiwe, ubarikiwe duniani.
The secret is to submit to God that you may have peace and be prosperous and blessed.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Sio wewe hapa, ni anayetufuatilia kwa mtandao, Kwa sababu ni mwenyewe alibakia nyumbani.
It is not you here. Even those who are following us online. For those who stayed back home.
Siamini kwamba mtu anayesikia neno hili
I don't believe the person who hears this word,
Mungu akashindwa kumbariki.
God will fail to bless them.
Haleluya.
Amen.
Ama Mungu akashindwa kumbadilisha.
Or God bless, fail to bless you.
Basi Mungu akupatie ile neema ya kiu leo kwa jina la Yesu.
May God give you the grace of thirst today.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Hatari
Danger.
ya kutokumjua Mungu.
The danger of not submitting to God.
Unakuja tu kama ni kanisani unakuja tu, lakini hautaki kumjua Mungu.
You come to church regularly, but you do not want to submit to God.
Unakuwa kama vile uko na sukumwa tu, lakini hautaki kumjua Mungu.
It is as if you are being forced. You do not want to submit to God.
Kuna hatari ya mtu anakifuata kile asichokijua.
There is a danger for one who follows what they do not know.
Ndio kwa maana mtumishi wa Mungu Moses, wakati alipoongea na Mungu anamuita, alimwambia nataka nikujue wewe ni nani.
That is why the servants of God, Moses, when God called him, he said, God, I want to know who you are.
Amena.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia mimi ni niko niliko.
But God said, I am that I am.
Maana ya niko niliko, siishi wake nguvu, sikopeshake.
The meaning of I am that I am, meaning I never lose power. I do not borrow.
Haleluya. Sikopeshake nguvu kwa mtu, nafanyaka kile ninachokipenda.
I do not borrow power from anyone, but I do as I please.
Haleluya.
Amen.
Nikitaka kumbariki yule nabariki, nikitaka kumzidishia namzidishia, nikitaka kukuchagua nachagua.
If I want to bless, I will bless. If I want to increase, I will increase. If I want to choose, I will choose.
Ndiyo mimi naitwa niko niliko.
That is I called I am that I am.
I am that I am.
Amen.
Ndio jina la Mungu.
That is the name of God.
Haleluya. Ni hatari kufuata kitu kisichokijua,
It is a danger to follow what you do not know.
lakini ukifuata unachokijua utajua valere yake, utajua na nguvu yake.
But when you follow what you know, you will know your value. You will know the power of it.
Huyu Mungu namtumikia ni Mungu wa aina gani?
The God that you serve, what kind of God is he?
Haleluya.
Amen.
Alimuuliza kwamba wewe ni nani?
He asked him, who are you?
Nitaenda kule, nitaenda kufanya nini?
I will go, what will I say?
Nitasema na nini?
What will I say?
Watanielewaje?
How will they understand me?
Lakini Mungu akamwambia, waambie Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, haleluya, ambaye ni niko niliko, hana kutokea.
But God told him, he said, tell them the God of Abraham, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, who is the great I am, has appeared to you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu mwenye kumjua Mungu, kutaka kumjua Mungu, haleluya, haleluya, hangali yake watu, hangali yake misemo ya watu, maana katika dunia kuna vitu vya watu watakuvunja tu moyo.
The one who knows God. Amen. Amen. Does not look at people. Does not look at the gossips of people. For in the world, people will make you lose hope.
Asante, asante Yesu.
Amen. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatari ya kwanza, kwa sababu uko kwenye vita,
The first danger, because you are in a warfare,
hatari ya kutokumjua Mungu sana
the danger of not submitting to God is backsliding.
ni kurudi nyuma, ni kurudi nyuma, ni kusahau position ambayo Mungu alikuwekea hapo, ni kusahau malengo ambayo Mungu alikuitia, na ukabakia na visababu visababu, balifanya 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 bakitashane.
Backsliding. Forgetting your position that God has situated you. Forgetting the purpose that God called you. And you stay with excuses. They did this and that. They did this and that. This person.
Leo hata mahubiri ya leo haikunifurahisha.
Even today's sermon did not please you.
Hatuhubiri kwa sababu ufurahi.
We do not preach so you can rejoice.
Kuna wakati Roho Mtakatifu ametupatia maneno magumu ili upate kupona, akili zako zitiwe sawa sawa.
There is a time the Holy Spirit gives you hard words so you can be healed.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukikuja kanisa kwa sababu ya kufurahisha,
When you come to church so that you can rejoice, you won't stay there.
hautaikala hamo, kwa sababu kila nyumba ina kanuni zake,
You won't stay in church. For every church has its own doctrine.
na nyumba ya Baba ambao ni Mungu kuna sheria zake.
And the church of God, which is the Father, there is own doctrine.
Sheria za Mungu ni utakatifu.
The doctrines of God is holiness.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi tumepewa jina moja gani? Kwa Kristo, wana wa Mungu.
The children of God.
Kristo ndani yetu. Ndio maana ya Wakristo.
The children of God.
Kristo ndani yetu.
That's the meaning of Christian, Christ in us.
Light in you.
The light in you.
Light in us.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa lugha nyepesi, nuru ya ulimwengu.
In other words, The light of the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Taanza kurudi nyuma,
You begin to backslide,
kukata tamaa na kufa kiroho, kwa sababu hukutaka
to lose hope, and to die spiritually. For you did not want
kupata ile kiu katika, haukutaka kumsikiliza Mungu.
to submit to God.
Maombi,
Prayers. You don't want to be taught.
kufundishwa kutaka. Sasa utakomaje?
How will you grow?
Kama leo tunaitwa wachungaji kwa sababu tulikimbilia kanisani.
If today we're called preachers, it's because we ran to church.
Kuna vitu vingine ambavyo mzazi hawezi kumsaidia mtoto yako, lakini ukimtuma kanisani atasaidika.
There are many things a parent can't help their child. But when you send them to church, they will be helped.
Bwana Yesu atusiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine baba hauwezi kumsaidia mke wako,
There are things as a husband you can't help your wife.
lakini ukimtuma mgrupe ya wamama atasaidika, atafundika.
But when you send them to the women's ministry, they will be taught.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Kuna vitu vingine vijana muweze kusaidika huko nje,
There are other things. As a young man, you cannot be helped outside.
maana huko nje kuna maklabu, huko nje kuna masherehe ya ajabu ajabu, lakini haitakusaidia kitu.
For outside, there's clubs. Outside, there are many parties. But they will not help you.
Lakini ukakuja mbele za Bwana atakusaidia.
When you come before God, He will help you.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna kiu.
For there is thirst.
Basi pokea hiyo kiu.
Receive the thirst.
Pokea hiyo kiu ya kumpenda Mungu.
Receive the thirst to love God.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Hallelujah. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Unaweza kujua, nikupatie mfano mmoja.
Let me give you an example.
Kwa nini wana wa Israeli
Why did the children of Israel,
hawakufika Kanaani wengi?
why didn't they arrive to the promised land?
Ukisoma katika kitabu cha Hesabu, ukisoma Hesabu 13, ukisoma Hesabu 14,
If you read Numbers, Numbers 13, Numbers chapter 14, God help us.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini hawakufika wengi?
Why didn't they arrive?
Kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Because of their unbelief.
Walikuwa na Mungu lakini hawakumwamini.
They had God, but they did not believe.
Ndivyo kanisa la leo liko.
That is how the church of today is.
Wana Mungu lakini hawamwamini.
We have God, but we don't believe.
Wanapenda kujiongoza peke yao.
You want to be led by yourself.
Walitosheka na mana.
You were satisfied with the manna.
Hawakujua kama Mungu anawaandalia vitu vikubwa zaidi.
They didn't know God had prepared great things for them.
Wakamdharau Mungu mbele ya adui zao.
They despised God in front of their enemies.
Wakaona majitu
They looked at
ya watu wakasema hawa hatutavuka.
the manyness of people and said, we won't cross.
Walimdharau Mungu mbele ya adui zao
They despised God before their enemy, for they didn't believe.
kwa sababu hawakumwamini. Hawakuwa na neno, hawakushika neno la maelekezo.
They didn't hold on to the word of instruction.
Sio kila neno ndani ya maneno ya Mungu ndio inakuelekeza. Lazima ushike ile neno kwenye moyo wako, ndio litakupatia maelekezo ya kutoboa kwenye maisha yako.
You must hold on to the word of God in your heart that will instruct you in your life.
Amena.
Amen.
Amena. Lakini waliofika ni wangapi? Ni wawili tu.
But how many arrived? Only two.
Ni wawili.
Only two men.
Caleb na Joshua.
Joshua and Caleb.
Jiulize swali, hawakuona majitu?
Ask yourself,
Si walikuta wale majitu? Lakini kwa sababu walimwamini Mungu, walifuata neno la maelekezo ambayo mtumishi wa Mungu Musa alikwenda kuwaelekeza,
it was because they believed God. They obeyed the words of Moses that he instructed them.
wakatoboa. Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo dunia inaenda,
Today the world is shaking,
lakini Mungu anadeklare kusema kwamba
but God continues to speak, saying to love him,
tumpende, tumtake sana yeye.
to submit to him.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alikuwa anifunulia hili,
When God revealed this word, I began shaking.
nilitetemeka. Nikatetemeka
I started shaking
mpaka nikapiga magoti.
until I went on my knees.
Kakumbuka wimbo ambao nilitunga wakati miaka 6 iliyopita.
I remember a song that I composed a while ago.
Akili zangu na fahamu zangu zikanipeleka kwa ile wimbo.
And my mind brought me to that song.
Nikapiga magoti nikaanza kuimba, nalia, nitasimama kwenye zamu yangu.
I went on my knees and I sang. I will stand on my watch.
Haleluya.
Amen.
Ili nione kile Mungu atasema.
And see what the Lord will say.
Mpaka nimpende huyu Mungu, nimtake sana, kiu yake iwe ndani yangu.
I must love God. There must be thirst within me.
Nitasimama kwenye zamu yangu.
I will stand on my watch.
Nitasimama katika kazi yangu.
I will stand in my ministry.
Nitasimama katika mambo yangu, nimuulize Mungu.
I will stand in all my duties and wait on the Lord.
Ndivyo Habakuki alisema.
That is what Habakkuk said.
Katika hali ya machafuko dunia, lazima kupatikane watu watakaosimamia
When there is destruction, there must be people who will stand for God.
juu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Sio lele mama. Wokovu.
Salvation.
Maandiko yanasema tangu kuanza kwa Yohana Mbatizaji,
The Bible says, until the time of John the Baptist,
ufalme wa Mungu unateka wenye nguvu.
the kingdom of God takes those who are strong.
Sio kitu cha kawaida.
It's not something easy.
Amena.
Amen.
Kuna wakati utasimama, watu watakwambia huyo naye ana kiherehere, kila kitu ni cha kwake.
There is a time you'll stand. People will look at you as if you're crazy. Amen.
Afadhali upewe majina mbele ya Mungu kwa sababu unamtaka Mungu na nguvu zake.
It's better to be given names before God because you seek him in his power.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Bwana anawapenda wale wampendao.
And the Lord loves those who love him.
Wanamtafuta kwa bidii, wanamuona.
And they seek, those who seek him will see him.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hatari ya kutokumjua Mungu ni kurudi nyuma
The dangers of not submitting to God
na kukata tamaa na kufa kiroho kwa sababu haukutaka kumtaka Mungu,
is backsliding and losing hope and dying spiritually because you did not want to submit to God.
haukumwamini yeye.
You did not believe in him.
Unaye Mungu lakini haumwamini.
You have God, but you don't believe.
Zaburi anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Psalm said, when the Lord is on my side, who?
Unaweza kujiuliza, unaweza kuwa na Mungu na siwe upande wako.
Amen. You can be with God and he's not on your side.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna vitu ambavyo vinaweza kukushikilia kwa uhalali.
For there are things that can overtake you unknowingly.
Haleluya.
Amen.
Lakini Ayubu hakukuwa kitu cha uhalali kilimshikilia.
But Job, there was nothing that overtook him.
Malgré aliumwa, lakini alijua mtetezi wangu anaishi.
Although he suffered, he knew my defender lives.
Ni muda tu kidogo nitakwenda kuwa sawa.
It is a short while till I heal.
Akambariki Mungu.
He blessed God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokuamini kwako, kutokufuata neno la kimaelekezo,
Your disbelief, you not following instructions,
kumdharau Mungu mbele ya adui zako, yaani kutokujua ukubwa wa Mungu, kutokuwa na utayari ndani yako
despising God before your enemy, not knowing the greatness of God, not having the readiness within you,
kuna kusababishia usimuone Mungu katika maisha yako.
causes you to not see God in your life.
Haleluya.
Amen.
Kurudi nyuma
Backsliding
ni kukosa utayari wa kusonga mbele.
is the lack of,
Ndiyo maana ya kurudi nyuma.
that's the meaning of backsliding.
Amen. Haujawahi kujiuliza kwa nini Mungu anachagua watu wasiokuwa perfect?
You might ask yourself, why does God choose those who are imperfect?
Haleluya.
Amen.
Jiulize, Musa alikuwa perfect mbele ya Mungu mbele Haleluya.
Was Moses perfect before God? Amen.
Hakuwa perfect, lakini anaangalia utayari wako.
He wasn't perfect. But God looked at his readiness.
Amen.
Amen.
Paulo alikuwa perfect?
Was Paul perfect?
Hakuwa.
He wasn't.
Mungu anachagua kile kitu kibaya kwa kukitengeneza na kiangalia utayari wako wa kumwamini yeye Mungu.
But God chooses the bad things so he can fix it, but he looks at the readiness of that thing.
Anaangalia moyo ya utayari wako.
He looks at a heart that is ready.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukiona mtu anakata tamaa
When you see one lose hopes,
kwa sababu ajue ni Mungu yupi anamwamini.
because they don't know the God they serve.
Lakini duniani kuna kukata tamaa.
But in this world, we'll lose hope.
Na ndio kwa maana Mungu analituma neno kwa kuliponya kanisa.
That is why God sends his word to heal the church.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka zako, mafanikio yako inatoka kwa wewe kumpenda Mungu,
Your blessings, your prosperity, they come from your love for God.
kumtafuta Mungu kwa kina, ili utake umujue.
Your desire for God, to seek God diligently, to want to know Him.
Usirizike na leo yako, maana Mungu anaandaa Kanana yako.
Don't be satisfied with your today, for God prepares your tomorrow.
Usiishi kwa mambo ya kesho ya jana.
Don't just live on the past.
Wana wa Israeli
The Israelites,
walikumbuka Misri, waliishi jana kuliko leo ama future yao,
they remembered Egypt, and they lived yesterday instead of today and the future.
kwa sababu hawakumtaka Mungu.
For they did not want God.
Walitaka miujiza, Mungu awaokoe, akawaponya, akawavusha, lakini hawakumtaka yeye.
They wanted miracles. For God to save them. God healed them. And God made them cross the Red Sea. And yet they didn't want Him.
Kama unaona watu wengi wanaenda kanisani juu ya miujiza.
That's why people go to church, because of miracles.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Juu niende kule nisaidiwe.
Let me go there to be helped.
Ile haina kumtafuta Mungu.
That is not seeking God.
Wakati utapata ile miujiza utamwacha.
When you receive those miracles, you'll leave Him.
Amena.
Amen.
Taenda kukanisa kwa sababu waniombee niko mjamzito.
I will go to church so they can pray for me because I'm pregnant.
Naenda kanisa kwa sababu niko mgonjwa.
I'll go to church because I'm sick.
Lakini wakati unapona unamsahau Mungu.
But when you are healed, you forget God.
Ile sio kumtaka Mungu.
That is not seeking God.
Katika shida, katika raha, lazima ungangane na Mungu.
In trouble, in happiness, you must hold on to God.
Maana yeye ndio anayekuwa na vyote yote juu ya yote.
For He is all in all.
Piga Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kauliza siri ya mafanikio ya watu wanaoendelea mbele.
When you ask the secret of those who prosper, they held on to God.
Walingangana na Mungu. Ibrahimu alingangana na Mungu.
Abraham held on to God.
Joseph alingangana na Mungu. Hata katika nyumba ile alikuwa ya utumwa alingangana na Mungu.
Joseph held on to God. Even in the house, he held on to God.
Haleluya.
Amen.
Na wewe ukangangana naye utakwenda kumuona.
Also hold on to God.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Piga Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Hatua za kumjua Mungu ndio ya mwisho namaliza.
The steps of knowing God. Amen.
Hatua ya ni toba tu.
It's repentance.
Toba.
It begins with repentance.
Ukitaka Mungu ajifunue ndani yako na kumjua zaidi ni toba.
If you seek God to reveal Himself, seek repentance.
Utajiuliza, nitaomba msamaha kwa nini?
You can ask, how can I ask for forgiveness?
Kwa kutokumwamini kwako wewe unahitaji kuomba msamaha.
For your disbelief. Ask for forgiveness.
Kwa kutokumjua yule aliyekuokoa vizuri.
For not knowing the one who saved you.
Ana uwezo mkubwa.
He has great power.
Aliyekutoa Kongo, aliyekutoa kule Afrika kukuleta hapa,
He who brought you from Congo, from Africa to here, He can help you.
anaweza kukusaidia. Toba ndio hatua ya kumjua Mungu sana.
Repentance is one step to knowing God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi, kusoma neno la Mungu.
Prayers, reading the Word of God.
Haleluya.
Amen.
Hizo ni hatua za kumjua Mungu.
Those are steps to knowing God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati,
Bible says in Deuteronomy,
Mambo ya Nyakati 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Deuteronomy 7:14, if my people who are called by my name, when they humble themselves and repent,
wakishuka chini na kuomba msamaha, mimi Mungu nitakuja, nitajifunua ndani ya watoto wao, nitajifunua ndani ya nchi yao,
I, God, will come. I'll reveal myself. I'll reveal myself in their nation.
nitajifunua ndani ya nyumba zao, kwa sababu nasikia kilio chao.
I'll reveal myself in their households. For I have heard their cries.
Walishuka wakanyenyekea,
They humbled themselves.
walikiri mbele zangu.
They professed before me.
Toba peke ndio inamleta Mungu.
Repentance alone is what draws God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Toba peke yake tu.
Repentance.
Leo kama nchi zinagoma Afrika
If today Africa
mpaka toba.
will be healed, it's because of repentance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaingia katika maombi sasa.
We'll go into prayers.
Maombi ya toba.
Prayers of repentance.
Ili Yesu ajifunue
So that God, so Jesus can reveal himself in our nation,
katika nchi yako, katika nyumba yako, katika mipaka yako, katika shida yako, katika kizazi chako, katika watoto wako, ili Mungu ajifunue.
in your household, in your territories, in your troubles, in your children, in your children, so God can reveal himself.
Tutashuka kwenye toba.
Will go in repentance Today.
Leo. Na naomba mnisaidie ile chombo pale.
I'll ask for you to help me with the flags.
Tutakwenda kusimama.
We'll stand.
Haleluya.
Amen.
Baba, nitaomba unipatie hiyo. Tutasimama sote. Tutaingia kwenye toba na tutaombea nchi zetu.
We'll pray for our nations.
Pamoja na kuombea nchi zetu,
As we pray for our nations, we'll pray for our families.
tutaombea na familia zetu. Haleluya. Nisaidie na hiyo pale. Asema ikiwa watu wangu
If my people
walioitwa kwa jina langu
who have been called by my name
watashuka chini na kunyenyekea, amani
humble themselves and repent, peace
itashuka kwenye nchi yao.
will come under the nation.
Mafanikio itaishi kwenye nchi yao.
Prosperity will come unto their nation.
Ndugu mpendwa, wakati tunatafuta kuomba, na leo tuko na meza ya Bwana,
Beloved, as we pray, we also have Holy Communion.
uombe kama utaombaka tena Mungu.
Pray as if you'll never pray again.
Roho Mtakatifu ambao iko hapa
The Holy Spirit that is in this place
anakwenda kuachilia kiu ya maombi tu, ili uwe na sababu ya kuomba kwa Mungu na unyenyekee mbele za Mungu.
releases the thirst for prayers. So you have a reason to humble yourselves and pray.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank God. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mjue sana Mungu.
Submit to God.
Mjue sana Mungu
Submit to God
ili uwe na amani na mafanikio.
so you can have peace and prosperity.
Sikiliza keyboard, shuka kidogo. Mungu ni baba yako.
God is your Father.
Ni muumba wa mbingu na dunia.
He is the creator of the heavens and the earth.
Hauwezi kufanyikiwa bila yeye.
You cannot prosper without him.
Na sisi ni kazi ya mikono yake.
And we are the works of his hands.
Mungu alijifunua katikati yetu kuitwa Manuel.
God revealed himself as Emmanuel,
Mungu pamoja nasi, ambao ni Yesu Kristo.
the God with us, who is Jesus Christ.
Kupitia Yesu Kristo Mungu anakwenda kujifunua kwa kumjua yeye.
Through Jesus Christ, God reveals himself. Amen.
Ndugu mpendwa, Mungu anapenda umjue,
Beloved, God wants you to submit to him, to put your hope in him.
uweke tumaini yako ndani yake. Unapaswa kumfuata kanuni zake
You must follow his principles
na kuishi katika maombi
and live a life of prayers and the word of God.
na neno la Mungu. Ndipo Mungu atakwenda kujifunua
That's when God will reveal himself.
na kwa kunyenyekea kwake
And with humility, we'll pray.
atakwenda kuomba. Kama ninachukua karavati
As I take this,
inakamilisha drapo ya Kongo.
it stands for the flag of Congo.
Ni nchi ya Kongo
It's the nation of Congo
ambao damu nyingi zinamwangika bila hatia.
that much blood has been poured without reason.
Na neno la Mungu nasema tumjue sana yeye
And the Bible says to submit to him and be at peace.
ili tupate kuwa na amani. Tutakwenda kuanguka chini kwenye magoti,
We'll fall on our knees.
na watumishi watapita huku mbele, watashika hivi vitu.
And the servants of God will come forward and will hold on to these flags.
Tunawakilisha nchi yetu ya Kongo na nchi ya Marekani, na kama kuna nchi nyingine pale ya Burundi, akilisha hiyo nchi nayo.
And we'll pray for our nation, Congo, as well as America and many other nations of Burundi. Make sure you pray.
Dunia nzima ni kilio.
The whole world to
Tunaomba tumtake Mungu tu.
We must seek God and call on God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Kumbuka nchi ikiharibika
Remember, when a nation is destroyed, peace is removed.
na amani imetoweka, na familia inaharibika kwa sababu ya nchi.
The family is broken because of a nation.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Maana familia ikikosa uchumi,
For when the family lacks, protection, there's no peace.
amani inatoweka juu ya maskini. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Simameni wapendwa Bwana.
Stand on your feet, beloved.
Simameni watumishi na watu wote tutaanguka chini.
Stand on your feet, servants of God.
Njooni watumishi, tutaanguka mbele za Bwana.